Katikati hapa Aishi Salum Manula alikuwa upati nafasi katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na yakazuka mengi mtaani, kila mmoja akiwa anazungumza la kwake, sio kiwango kimeshuka.
Naam.
Sisi wenyewe tukawa tunajiuliza hapa shida ilikuwa ni nini mpaka ulikuwa unakosa nafasi kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania.
Mimi nadhani kulikuwa hakuna tatizo lolote. Kama nilivyokuwa nazungumza mwanzo kipindi nilikuwa nafanya interview na baadhi ya media zingine, nilikuwa nasema kwamba Tanzania au Taifa Stars ina wachezaji wengi. Unajua kila Mtanzania ambaye anacheza mpira ana sifa ya kuitwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo timu ya taifa ni timu ya kila Mtanzania.
Ndio.
Kwa hiyo kama nisipoitwa mimi, nadhani ataitwa mtu mwingine kwa ajili ya kuiwakilisha Taifa Stars, kuwakilisha Tanzania. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa hainiumizi sana, kwa sababu nilikuwa naona, kwa sababu kulikuwa kuna magolikipa wengine wanaitwa na wanafanya vizuri kwenye timu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu walikuwa wanaitwa na wanafanya vizuri, na hata tumeona timu ya taifa kipindi mimi sipo walikuwa wanacheza mechi na wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwangu ilikuwa nafarijika kuona timu ya taifa inafanya vizuri na inasonga mbele.
Lakini kwa upande wa Simba pia hapa juzi ilitokea hii kitu alivyokuja kocha Seven hapa, ilionekana pia walikuwa wanashindwa kupata nafasi katika kikosi cha kwanza, naye alizuka mengi kweli, yani watu, kwa nini Aishi akai kwenye milingoti mitatu? Shida ilikuwa nayo ni nini?
Asema unajua kitu ambacho mimi nafurahishwa nacho zaidi kuona kwamba nikiwa sipati nafasi ya kucheza, Watanzania wanapiga kelele, Watanzania wanazungumzia, wana hamu ya kuniona nikiendelea kucheza. Kwa hiyo hiyo kwanza inanipa nguvu na kuona kwamba ni jinsi gani Watanzania wanathamini mchango wangu na kile ninachokifanya, kwa sababu kama unakuwa ucheze alafu watu wanapiga kelele, wanahitaji kukuona, inakuwa inaonyesha jinsi gani una umuhimu kwenye timu na pia kwenye taifa lako. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yalikuwa yanatokea. Ukiangalia kipindi ambacho nilikuwa sichezi, nilipata majeraha pia umo kwenye hicho kipindi. Kwa hiyo pia yale majeraha yaliweza kuniweka nje, hata kuna baadhi ya mechi nilikuwa hata benchi nilikuwa sikai. Kwa hiyo baada nilivyo recover na nilikuwa vizuri, nirudi uwanjani na nikaendelea kucheza. Kwa hiyo kitu ambacho kinanifurahisha ni the way ambavyo Tanzania wananipokea vizuri. Kwa nikiwa sichezi wanazungumza kwa nini acheze, wanauliza. Kwa hiyo kwangu inanionyesha kwamba okay, kumbe kitu ambacho ninachokifanya watu wanafurahishwa nacho na wanakipenda.
Kumekuwa Aishi, kuna maswali ya mtaani ya vijiweni, watu ambao ndio tunasema wenye mpira wao
Yeah.
Ndio.
wanasema Aishi ni aina ya mlinda mlango ambaye anafanya kazi kubwa kwenye kuokoa michomo migumu na mikubwa, kwenye mazingira magumu Aishi anapambana, lakini Aishi ni goalkeeper ambaye anafanya kazi kubwa kwenye mashuti magumu, lakini anafungwa kwenye mashuti mepesi.
Yes.
Unachukuliaje mitazamo ya mtindo huu?
Mi nachukulia vizuri sana. Lakini unajua muda mwingine huwa nashindwa kuelewa. Kwa sababu hata nikimwangalia De Gea, the way ambavyo anafanya saving, the way ambavyo anacheza, lakini the way ambavyo ana concede, yani inakuwa very easy, yani rahisi sana. Nikimwangalia Emmanuel Neuer pia naye hivyo hivyo. Nikiangalia goalkeeper Liverpool, Barcelona naye inakuwa hivyo hivyo. Lakini kitu ambacho binafsi nachokiona binafsi, unajua muda mwingi ile concentration inakuwa yani iko kubwa zaidi kwenye mchezo. Hasa kuna situations zingine zinatokea, unakuwa uko makini nazo, na mara zote mimi ninachokiona ni mara zote unapokuwa uko makini na mambo, yani kila jambo, unajua uwanjani kwa kila jambo linavyoenda, mpira unavotoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa umakini, sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo na ndio maana ukiangalia magolikipa wanafanya kazi kubwa sana kuokoa hatari kubwa sana, lakini muda mwingine wanapotea kwenye vitu vidogo, kwa sababu inakuwa huwezi kuwa perfect 100% kwenye mchezo. Kuna muda ambapo itakuwa lack of concentration itatokea, alafu ndio hiyo inakuwa unaruhusu goli. Lakini hata pia magoli ambayo unaruhusu sio mepesi hivyo ambao wanahisi kwamba ni mepesi, lakini ni magoli muda mwingine nafungwa magoli mazuri. Ila sema tu kwa sababu Watanzania tumekuwa hatuna uelewa mkubwa sana namna magoli yanavyofungwa. Yaani sisi tumekuwa tu washabiki wa kushabikia tu timu na kushabikia tu ile mpira basi hivyo.
Hivi karibuni moja kati ya magoli ambayo umefungwa na Bernard Morrison kwenye dabi ya Dar es Salaam, dabi ya Tanzania.
Naam.
Labda kwa sisi ambao tulikuwa tuko nje na mashabiki wako ambao wanakusikiliza, kulikuwa kuna kitu gani ambacho wengine pengine sisi hatukuiona kwenye mpira ambao alipiga Bernard Morrison na ukaconcede goli lile?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna ugumu gani kwenye ile faulu ambayo ilipigwa na Morrison?
Kwa mimi binafsi karibia walimu wote ambao nimepitia kufundishwa nao kwenye position yangu ya goalkeeper, kile vitendo kama vile huwa mara nyingi wanasema, yani mpigaji mpira akipiga namna ile
Ndio.
Ndio.
Chukua mpira mpigie makofi.
Akipiga namna ambavyo amepiga Bernard Morrison.
Namna ambavyo amepiga. Chukua mpira nyavuni mpigie makofi, mpe hongera kwa kile ambacho amekifanya. Karibia makocha wote wameniambia yani hivyo, kwa sababu sikufanya hivyo.
Ulifanya hivyo? Okay.
Yani mimi sikufanya hivyo, lakini mara zote wanasema hivyo kwa sababu inakuwa yani wanasema hakuna namna yoyote ambayo unaweza ukafanya goalkeeper mpira ukipigwa namna ile.
Ukafanya kwa
Kwa hiyo ina maana pale anatakiwa tu yani anayesifiwa ni yule ambaye amepiga. Lakini kwa goalkeeper inakuwa hakuna namna yote ambayo unaweza kuokoa mpira wa namna ile, kwa sababu mpira unakuwa unapigwa kwa skills kubwa na pia kwa speed. Hata kama ule mpira wa speed ya mpira na speed ya goalkeeper utoke pale ulikokuwepo na uwahi kule. Na ndio maana ukiangalia pale tunaweka upande ule unakuwepo ukuta. Alafu unakaa upande ambao ukuta hamna, ndio unatakiwa uzuie. Lakini kwa ule uzuri ambao mpira unapigwa kama vile, andika tu msifie mpigaji kwamba akafanya kazi nzuri.
Kwa kipindi chote ambacho umeanza karia yako mpaka hivi sasa, natamani kujua kwamba ile dhana ya kwamba kuna mtu anaweza akaja na akamzidi zaidi anachokifanya Aishi Manula kwa sasa hivi, hiyo dhana uko nayo na akili hiyo pia uko nayo mpaka sasa hivi?
Yes. Yes. Yes, inaweza katokea mtu akaja akafanya makubwa kuliko mimi, kwa sababu kabla yangu kuna watu pia. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kulipo siku kuna watu watakuja na watafanya vizuri kuliko mimi.
Kwa sasa hivi unahisi wapo ama yupo mtu ambaye anakuzidi wewe kwa kiwango chako?
Kwa sasa hivi nitakupa muongo nikisema yupo au hayupo, kwa sababu na imani wale ambao wanaona nje ndio wanaona, wanajua saizi nani yuko juu na nani anakuja na nani hayupo. Kwa hiyo mimi nikiwa humu ndani nikisema fulani labda yuko juu yangu au hayuko juu yangu nitakuwa muongo, kwa sababu mimi wananijaji watu ndio wananijaji the way ambavyo wananiona, lakini mimi mwenyewe kujiona sidhani kama najiona.
Okay, kuna baadhi pia ya mabao ambayo huwa ukifungwa watu wanazungumza mengi, hata sisi pia tunaona ni kama vile kuna kuwa hakuna mawasiliano baina yako wewe na wachezaji wenzako.
Yes.
Hili nalo likoje?
Sidhani, labda ungenikumbusha hapo, maana sidhani kama kuna goli ambalo limefungwa kama kuna lack of communication.
Ilishawahi kutokea pia wewe na Erasto Nyoni, kama kumbukumbu yangu inaniambia vizuri, mnakuwa mnakosa mawasiliano au mawasiliano yanakuwepo ila mnapishana?
Nami nimkumbushe hapo kwenye kukumbusha.
Ehe, kwenye kukumbusha, mkumbushe nyingine.
Kuna mechi ya Mbao ya Mwanza, nafikiri ni msimu uliopita. Ilikwenda ikawa penalty, lakini kabla haijawa penalty kulikuwa na miscommunication kati nafikiri wewe na Shomari. Baadaye ulipotoka ikawa penalty. Unakumbuka?
Kwa ile sidhani kama ni miscommunication, kwa sababu Shomari alirudisha kwa kichwa mpira alafu yeah.
Mkafungwa. Si watu wanaoona nje. Mechi nyingine ni Mwadui na Simba.
Yes. Yeah.
Mwadui na Simba, Wawa, wacha Wawa na yule striker na wewe,
Na kuna nyingine kama nakumbuka ilikuwa na Mohamed Hussein.
Yes, yeah, yes, yeah.
unaikumbuka?
Hiyo nakumbuka ilikuwa Shinyanga.
Mechi nyingine ni Simba na no, Simba na
Dar es Salaam Derby.
Kagera ambayo ni Mohamed Hussein
Kagera, Mohamed Hussein.
Mohamed Hussein, yes.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hapo yani kiujumla wake tu, yes.
Sasa labda kwenye kukumbusha, mimi nimesaidia kukumbusha.
Wewe umekuja kukumbusha, sawa. Sasa sisi tunataka hili, yani kwenye mawasiliano yenu huwa yanakuwaje?
Yes,
Huwa mnawasiliana au inakuwaje?
mimi nachoona haiwezekani ikatokea labda ukacheza mechi zaidi ya mechi 100 alafu makosa kama hayo yasitokee. Hiyo haiwezekani kwa sababu yani unacheza mara nyingi zaidi, na hiyo inatokea kwa sababu kuna muda unaweza ukasema mpira wa kwangu mwenzako asisikie na ikatokea, na kuna muda mwingine unaweza ukaenda usiseme mwenzako akaclear na ikatokea hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani inatokea, tunaona hiyo inatokea.
Aishi, kuna kitu ambacho mimi nakiona binafsi, kwa haraka haraka tu nikuulize kuhusiana na hili. Mipira mingi ya cross kwako inakuwa ni shida. Mimi binafsi naliona mipira mingi sana ya cross kwako inakuwa inapita, yani wewe unaonekana inapita ndani ya sita, alafu unaonekana huko pale, mara nyingi inazaa au inaleta athari kwenye goli lako. Hiyo umeshawahi kuiona? Hujawahi kuiona? Kumbuka game wewe na Yanga mpaka Yanga wanakuja kurudisha bao mbili zile, bao ambalo limefungwa nyuma ya Shabalala, unakumbuka ilivyokuwa?
Hajafungwa nyuma Shabalala, alifunga Shabalala.
Alifunga ni Shabalala.
Goli la pili kafunga Shabalala. Yeah. Goli la pili kafunga Shabalala.
Lakini huoni kama ilikuwa ni makosa yako kuacha mpira kupita kwenye eneo lako pale?
Hapana, haikuwa makosa yangu kwa mimi ninavyoona, haikuwa makosa yangu. Lakini kwa situation tu ilitokea, nadhani kama vile ambavyo imeonekana, lakini kama unavyosema ule mpira haukumpita Shabalala, ulikuwa mbele ya Shabalala, lakini kilichotokea ni yule mtu alikuwa nyuma ya Shabalala kumchezea madhambi Shabalala. Lakini kama yule mtu wa nyuma asingemchezea madhambi Shabalala, Shabalala anaweza kuclear mpira. Kwa hiyo ndio hivyo.
kabisa. Aishi, wakati unafanya maamuzi ya kutoka Azam FC kwenda kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, mezani kulikuwa kuna ofa ngapi na kwa nini uliamua kuichagua Simba?
Nakumbuka kipindi kile niko Nimeamua au kuchukua uamuzi wa kutoka Azam FC na kuja Simba, nadhani kuna ofa zingine zilikuwepo ikiwemo klabu yangu ya Azam na klabu zingine, lakini nilichagua Simba. Nadhani ilikuwa sababu kubwa, ilikuwa kwanza ilikuwa kwamba natoka Azam, timu ambayo imeshiriki mashindano ya kimataifa kwa miaka kadhaa, na nikiwa kama mchezaji ambao nacheza kwenye ile klabu na klabu ambayo iliniwezesha mimi kufika pale nilikofika na pia kuanza kuwa mchezaji wa timu ya taifa nikitokea benchi na mpaka nilipata nafasi ya kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo nilikuwa nafikiria kwamba klabu ambayo kama natoka kwenye klabu ambayo kwanza mimi ni mchezaji wa timu ya taifa, inabidi pia niende kwenye klabu ambayo nahisi itanifanya niweze kushiriki mashindano ya kimataifa kwa ngazi ya klabu na pia niendelee kuwa mchezaji wa timu ya taifa. Kwa hiyo nikiangalia kwa kipindi kile ilikuwa na kila sababu ya kwenda Simba kwa sababu ilikuwa Simba imeshikilia kikombe cha FA ambao walikuwepo wana uwezo wa kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kwanza ilikuwepo kujoin na Simba ambao inashiriki mashindano ya kimataifa, lakini pia niliona kwamba nikiwa Simba nitaendelea kuwa mchezaji wa timu ya taifa. Yeah.
Kuna kitu gani cha kitofauti ambacho unakipata ukiwa na wekundu wa Msimbazi Simba ambacho ulikuwa hukipati ukiwa na Azam FC?
Mimi nadhani kiujumla wote ni sawa. Vitu ambavyo nilikuwa napata Azam FC pia Simba napata, lakini tofauti tu ni fan base, yani ule ukubwa na wingi wa mashabiki tu ndo tofauti, lakini mambo mengine yote nadhani ni sawa.
Kuna mtazamo kwamba watu wanatazama kwamba Aishi Manula alikuwa amebweteka zaidi anapokuwa yuko Simba ambako alikuwa na uhakika wa nafasi ya kwanza, na ujio wa Beno Kakolanya ni kama umeleta changamoto pale ndani ya kikosi. Wewe una lipi la kuzungumza juu ya ujio wa Beno Kakolanya kwenye kikosi cha Simba?
Nikizungumzia kwenye swala la kubweteka, sidhani kama ni yani watu ambao wanazungumza hivyo ni kama wako sahihi, lakini mara zote sijakuwa sehemu ambayo ningesema labda hapa nikiwa hapa niweze kurelax kwa sababu hakuna upinzani, lakini mara zote nimekuwa sehemu ambazo zenye upinzani. Ukiangalia tangu nikiwa Azam FC nilikuwa ni sehemu ambayo kuna upinzani. Hata ukiangalia kipindi naanza kucheza magolikipa ambao walikuwa Azam FC, huwezi kusema kwamba Manula labda alipata tu bahati ya kucheza akiwa Azam FC, lakini hata vivyo hivyo nikiwa Simba nimekuwa na Said Nduda. Nadhani uwezo wa Said Nduda Tanzania hii hakuna mtu labda anaweza akawa na mashaka naye kwenye ligi yetu. Kwa hiyo pia akaondoka Said Nduda akaja Deogratus Munish Dida. Sidhani kama kuna mtu pia anaweza akawa na mashaka na uwezo wa Dida kwenye nchi hii. Kwa hiyo kaondoka Dida amekuja Beno Kakolanya. Kwa hiyo nadhani nimekuwa na mwendelezo wa kuwa au kufanya kazi pamoja na magolikipa wenye uzoefu na magolikipa wazuri kwenye nchi hii. Kwa hiyo swala la kubweteka kwamba sasa nimeletewa mtu ambaye yuko juu zaidi ambao siwezi kubweteka, hiyo hapana. Sema tu kwamba hao watu wote ambao nakuwa nao, Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumekuwa na chemistry nzuri, tumeweza kuishi vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na hata kocha anakuwa mwenye maamuzi kwamba nani acheze nani asicheze, na hata kama napotokea mimi sichezi, huwa yani napotokea mimi nacheza, wenzangu wanashirikiana vizuri na mimi, na hata pia napokuwa sichezi pia na mimi nawapa support wenzangu, na ndio maana tumekuwa na mwendelezo mzuri kwenye klabu yetu, na klabu yetu ndio maana tumeendelea kupata mafanikio. Hata ukiangalia mafanikio ambayo tunapata pia huwezi kuacha nyuma kwenye nafasi yetu ya goalkeeper.
Hiyo chemistry ambayo umeizungumzia hapo ya nyinyi ni kwamba huwa mnakaa na kujadiliana na hata kuona kwamba kuna mapungufu sehemu fulani na mkayarekebisha.
Kiujumla tunakaa tunazungumza, tunakaa tunazungumza pamoja na kocha wetu wa magolikipa Bwana Mwalami. Yani tumekuwa tunashirikiana vizuri sana, na ndio maana tunakaa tunapiga story, tuna enjoy. Yani kila mtu anakuwa ana uwezo wa kumwambia mwenzake bana, ili na ile rekebisha hapa kuna mechi, kwa maana pia tuna mwendelezo mzuri kwamba tunapomaliza mechi baada tunaporudi mazoezini tunakaa tunazungumza, bana, ile mechi ilikuwaje?
Ndio.
Kocha Mwalami anauliza ile mechi ilikuwaje, wewe unaonaje? Labda Beno unaonaje ile mechi ilikuwaje? Kwa kuna matatizo gani? Kitu gani kizuri kilifanyika? Basi Beno anatoa komenti zake kuhusiana na ile mechi ambayo mimi nimecheza. Inapotokea kipindi mimi sichezi, pia na mimi natoa komenti zangu kuhusiana na yeye alivyocheza. Kwa hiyo pale mwisho wa siku komenti zetu na yeye kocha ama goalkeeper na yeye anatoa zake, tunajumlisha. Tukishapata tunachokipata tunaendelea na mazoezi, na pale ambapo tumekosea labda tunaona tuna trend sawa, tunafanyia mazoezi na pia tunamshukuru sana kocha wetu wa magolikipa, amekuwa ni kocha ambaye Una uwezo wa kumwambia bana kocha saizi kulingana labda hiki na hiki, okay, nahitaji labda hiki, anakupa, hana taabu.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa.
Kumekuwa na michuano ya AFCON. Kuna wachezaji wengi sana wamepita Tanzania na hawakupata pengine bahati ya kuweza kushiriki fainali za AFCON ambazo wewe umepata bahati ya kuweza kushiriki fainali hizo. Unadhani michuano ya AFCON imeongeza thamani kiasi gani kwenye karia yako?
Kwangu mimi kiukweli imeongeza kitu kikubwa sana, kwa sababu naamini kama mchezaji kama ulivyosema, ukiangalia sisi tumeenda AFCON kuna miaka karibu 30 ambayo imepita. Kwa hiyo vizazi miaka 30 ukizungumzia, kuna watu hapa wameanza kucheza mpira na mpaka wamestaafu hawajawahi kupata fursa hiyo.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana ni jinsi gani watu wengi wame
Mbona naangalia mimi?
kwa sababu nadhani wao tutakuwa miongoni mwa wao.
Ndio wale wale.
Yes.
Yeah, umeona. Kwa hiyo kuna watu hapa katikati wameanza kucheza mpira na mpaka wamestaafu hawajawahi kupata fursa hiyo. Kwa hiyo sisi ambao tumepata fursa ile, yani tunajivunia hivyo kwa sababu kwenye mchezo wetu wa soka, mpira wa miguu, kwamba unacheza mpira wa miguu ili ufike malengo fulani. Kwa hiyo kama mimi nimecheza AFCON, kwa kitu ambacho saizi labda natamani kucheza ni kombe la dunia, kwa sababu kwenye taifa letu ushacheza AFCON, kwenye bara letu la Afrika kucheza
Ndio.
Umefika kwenye top level.
AFCON maana
Kitu ambacho unahisi kwamba unaweza ukafanikiwa katika hilo.
ni safari ndefu, lakini inshallah huwezi kujua lolote linaweza katokea.
Swali dume hili. Bana tuko.